Alipopata nafasi yake, fursa ya kuitumia, akaitumia vizuri, akijua kabisa haiwezi kujirudia. Sasa nisikilize, kuna watu wanapataga fursa wanazitumia vizuri, potelea mbali wewe utaanguka wakati anatumia fursa hiyo, utajijua wewe. Mnanielewa kanisa? Mnanielewa kanisa? Kuna wadada katika dunia hii wakipata fursa kuonyesha mapaja wazi wataonyesha. Utalalamika kwa wachungaji, utalalamika kwenye magari, wao wataonyesha. Utalalamika kwa viongozi, wao wanatumia fursa zao vibaya, lakini wataonyesha mapaja yao barabarani. Utabaki tu ni vijana siku hizi mapaja wazi. Sasa lazima uangalie. Labda kapita bahati mbaya umemuona, geuza sura. Sasa umemuona afu unakaza tu. Ya jamani, ona alivyovaa, ona. Unamuona? Wanaangusha watu. Hawa wanaangusha watu. Hayo unayataka mwenyewe. Umeangalia mara moja akajipitisha, geuka upande wa pili. Siku hizi mna simu chati. Ondoka hilo eneo. Sometimes kuna Wakristo maeneo mengine wanaingia mpaka ibadani wanakaa viti vya mbele. Asante Yesu, hapa mbele sasa wamevaa vizuri. Kwa hiyo naweza nikayasema haya. Wanaingia kwenye ibada, wanakaa siti za mbele, wanaacha na mapaja wazi kabisa. Kama huwezi kuangalia hayo mambo, kaa nyuma yake ujue moja. Hama na siti, kwani unapungukiwa nini? Kuna watu wakipata fursa wanazitumia. Yaani kuna mtu anaona kabisa hapa nikipata nafasi ya kukaa bila nguo nakaa. Kuna mahali fulani tulikaa, mtu mmoja kaa anarekebishwa nguo yake, tukaona he, nikamwambia chaneni naye. Hiyo huyu mtu kwenye biashara yake rasmi. Wanamuelekeza, dada, funika hivi. Mara kwanza kashtuka. Mara ya pili alipogundua kumbe ndo unaonekana, sasa walikoma. Akienda mbele kucheza, akirudi anakaa. Akienda mbele akirudi, nikamwambia wazee, kama hamwezi kaeni kule mbele. Kuna watu wakipata fursa za kufanya maovu wanafanya. Kuna mtu akipata fursa ya kusengenya anasengenya. Anasengenya mpaka anarekodi kwenye simu. Alafu akikuona umefika mahali anaiwasha pale. Anajifanya kasahau. Unasikiliza ile masengenya sasa, aya, kumbe niliacha on simu, lakini ndio ushasikia. Usikubali fursa mtu aliyeipata nafasi anavyoitumia vibaya, usikubali akushirikishe. Kuna watu wakipata nafasi wanazitumia vibaya. Kuna watu wanazitumia vizuri. Lakini katika yote usikubali mtu anapotumia nafasi aliyo nayo kukupoteza wewe. Tunaenda pamoja kanisa? Tunaenda pamoja kanisa? Sasa angalia Mtume Paulo alipopata nafasi hiyo, alipoitumia vizuri. Niseme mambo machache tunapoingia ndani kidogo. Nafasi siku zote huendana na muda. Mwambie jirani yako, nafasi huendana na muda. Wapendwa, hakuna nafasi bila muda. Kila nafasi ina muda. Kama umepata nafasi ya kuwa kiongozi, uwe na uhakika kuna muda. Ndio maana mchungaji Simba nitakao usharika wa Mji Mwema kwa muda. Amen. Inawezekana hata wiki ijayo nikaondolewa, labda ndio muda wangu umeisha. Inawezekana ni miaka miwili, inawezekana ni miaka mitatu. Ukiona hivyo ni muda wangu umeisha. Pale ofisini kuna muda, nafasi ya uongozi ina muda. Wengine miaka mitano ukimaliza umemaliza, wengine miaka kadhaa, lakini nafasi yoyote ina muda. Usije ukasahau. Cheo ulicho nacho ofisini kina muda. Kina muda kabisa. Wapendwa, iko nafasi ya kuwa kazini na iko nafasi ya kustaafu ndani ya muda. Tunaenda pamoja kanisa? Usije ukasahau. Watu leo tunajisahau kwamba kuna kukaa kazini, kuna kustaafu. Vyote vina muda. Bahati nzuri sehemu nyingine ukistaafu wanakuambia tunakuongeza mwaka, watakuongeza mwaka mwingine, watakuongeza mwaka mwingine, mpaka utainua mikono mwenyewe kwamba jamani, sasa naona hata kutembea siwezi. Mimi mwenyewe tu mambo yangu ninayasahau. Kuna watu unajua wanasahau mpaka mambo yao wenyewe. Unawapa kazi za ofisini sasa. Muda umeisha. Nguvu hamna miguuni tena ya kuingia ofisini, hamna. Kwa ukikaa kwenye nafasi ofisini, jua unafanya kazi sasa, kuna wakati utastaafu. Kwa hiyo acha kuwadharau wenzako ambao hawapo kazini, kwa sababu baada ya muda nawe utakuwa haupo kazini. Mnanielewa kanisa? Wote tutakaa mtaani wote. Manager naye atastaafu. Kwa hiyo ukiwa kazini, tumia nafasi hiyo kazini vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumia vizuri.
Tumia vizuri. Kuna muda. Shida watu wengi hatujui kwamba kuna muda. Tuna muda miaka 5. Unaweza kubahatika mingine. Ikifika muda fulani tunasema waliokaa miaka mingi waondoke. Kuna muda. Wachungaji na sisi tunajua kuna muda. Yaani nikikaa hapa siwezi kumdharau walioko sehemu fulani, kuna muda, kuna muda nitaenda huko, kuna muda. Huwezi kukaa mahali milele, huwezi, kuna muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia baada ya huo muda utakuwaje? Nini kitatokea baada ya huo muda kuisha? Utakuwaje? Ujuzi ulio nao na muda, kuna wakati itafika ujuzi wako hautatumika tena. Itakuwaje muda huo ukifika? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.